Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea somo la kumtibu mwanamume aliyefanywa kwamba sehemu zake za siri zisisimame. Mwanaume aliyelogwa kwamba asisimamishe sehemu zake za siri, ume wake usisimame, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutamtibu vipi? Natakiwa tuende katika mti wa mbaazi. Tuende katika mti wa mbaazi, mti mkuu. Tutaenda pale, tukifika tutapiga hodi. Tutapiga hodi. Hodi hapa kwa kikongwe, hodi hapa kwa kikongwe, hodi hapa kwa kikongwe. Huku unapiga makofi, kila ukisema hodi hapa kwa kikongwe unapiga makofi, hodi hapa kwa kikongwe unapiga makofi. Utaitikiwa mara moja. Baada ya kupiga hodi mara tatu, ukienda usiku utaitikiwa na bibi mwenyewe atakuitikia, atakwambia karibu mjukuu wangu, kwa sauti ndogo. Baada ya pale, sema haja yako, kama wewe umefata kuchukua mzizi wa mbaazi, mzizi ulioelekea chini, mzizi mkuu katika huo mti wa mbaazi. Ila unapoenda kumwita huyo bibi, unatakiwa uende na zawadi. Zawadi yake ni nafaka kama mtama, uende na ugoro, uende na tumbaku, tumbaku lile la kuweka mdomoni, pia na ugoro utaenda nao, pamoja na maziwa freshi kutoka kwa ng'ombe au mbuzi au ngamia. Utaenda kuacha hizo zawadi hapo. Baada ya kuziacha hizo zawadi, utachukua huo mzizi, utaenda nao nyumbani, utaenda kuukata vipande vitatu, kisha utachemsha. Utatumia kunywa dawa hiyo kiasi ya kikombe kimoja kutwa mara tatu, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya siku 7 utakuwa ni mwenye kupona. Ila kabla hujafanya hili zoezi, pia unatakiwa uweze kuondoa vifungo vya kichawi na vya kijini. Baada ya hapo ndipo ufanye hilo zoezi. Fanya mwenyewe nyumbani. Shida ikizidi ndipo umtafute daktari, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wengine hawana ile kurbi, hawapo karibu na mizimu yao ili Dawa ziweze kufanya kazi, ni lazima uwe karibu na mizimu yako, mizimu ya kwa baba na kwa mama, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.